Yani kila wakati nakwenda ndaga nyumbani pa mwanangu, he, nyumba ino ndo itavuka. Nda zangu kondeni, he, yani wakati mwingine sinafikiri kula wala sinafikiri kuvaa, yani najifikiria mie mwenyewe na wazazi na vizee nini vino wanangu naokaa nao wandajenga wapi? Yani si mie tu, mpaka wenzangu wote. Yani tunalia.
Hapa ni katika eneo la Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Nyuma yangu ni jopo la wananchi zaidi ya 400 wakiiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuachia maeneo yao ambayo serikali tayari imeyapanga kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege. Na hichi ni kilio chao mbele ya serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tuna malalamiko kwa serikali yetu kama maombi vile vile kwamba ilikuja serikali kama miaka 7 nyuma na ikatutaka tutafute kiwanja sehemu kwa habari ya uokozi kwa wageni wetu ambao wanachezea bahari kule. Kwa hivyo tukatafuta kiwanja karibu na pwani, na mimi mwenyewe nafsi yangu nikawa nimeshiriki katika utafutaji. Kwa hivyo tukatafuta kiwanja hichi, serikali ilitaka mita 70 tu za kufanya kiwanja kidogo cha uokozi wa wageni ambao watapata matatizo pwani. Walipotaka mita 70, sheha wakati huo alikuwa anaitwa Mzee Haji Kitete, tukashauriana tukasema tusiwape mita 70, tuwape mita 200 upana na mita 200 urefu, ili kuondoa matatizo isije kutokea matatizo mbele na wananchi. Na tumefanya hivyo, tukatoa kiwanja kwa roho safi, na watu tukawashauri, tukafanya vikao kama vitatu na watu, tukatoa kiwanja hicho kwa roho safi na kikapimwa kisheria. Matokeo yake tumekaa katika kipindi cha miaka 7 au na kidogo hivi, imekuja fikra hii kwamba kunatakiwa utanuzi wa hicho kiwanja, ambayo ilikuwa tasnia mbaya kutanua kiwanja, sababu utalii unakuwa na shughuli za utalii zinaongezeka. Lakini katika utanuzi huo tunasikitika sana kama ni wananchi wa kawaida kwamba serikali haikuchukua hatua ile iliyochukua mwanzo wa kuwakuta watu na kuzungumza nao. Wamekuja na kutanua kile kiwanja katika makazi ya watu, sehemu za watu ambazo watu wanawekeza kidogo kidogo hivyo hivyo kwa hali yao, tukizingatia kwamba rais aliyopita kabla ya kuja Mzee Shein alikuwepo Amani Karume, yeye iliweko njia kule, njia ya barabara ya kwenda Jambiani, akatoa amri yeye kwamba njia isogezwe juu kwa sababu watu watanue miji, itanuliwe miji na hasa shughuli za utalii zitanuliwe. Kwa hivyo akaipeleka juu na akasema watu wajenge mpaka juu, akazitoa mita kwamba zijengwe zitumike na wananchi. Alipokuja Mheshimiwa Shein, nikashiriki tena katika zoezi la kwamba ziwekwe maeneo maalum wananchi watumie maeneo hayo, na mimi pia nilishiriki katika zoezi hilo. Lakini la kushangaza kwamba hivi sasa umekuja utaratibu wa kutanua hichi kiwanja bila kushirikishwa wananchi, kwa sababu hao wamekuja, tunaona upimaji unaendelea, tunawapa maelezo, hawataki kusikia wale tu wanaopima, wanasema wametumwa tu. Kwa hivyo tunatoa masikitiko yetu makubwa kwa serikali yetu kwa unyenyekevu kabisa bwana. Tunamsitikia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na rais mwenyewe hasa kwamba tusimamie hili jambo, kwa sababu hichi kikundi cha watu kiko watu wengi waliowekeza hoteli, waliowekeza nyumba apartment, waliowekeza nyumba zao za kukaa kwa mashughuli yao. Na hasa tumefanya hayo shughuli baada ya kwamba wale waliotangulia walitoa amri hiyo kwamba sehemu hizi zitumike kwa matumizi ya wananchi, na mimi nilishiriki hilo zoezi. Lakini imekuja hivi sasa panapimwa bila wale watu kuitwa, bila kushirikishwa watu. Tunaona mipimo tu inakwenda na tukiwauliza watu hawatufahamu. Kwa hivyo tunatoa masikitiko yetu makubwa bana kwa serikali yetu kwamba itufikirie juu ya jambo hilo, na kama kulikuwa kuna utanuzi wa kiwanja ilikuwa lazima tukutwe wananchi, tutoe area ambayo haina mashaka, hawezi akaudhika mtu, na maeneo bado tunayo ya kutoa hizo sehemu ambazo zinaweza kuja hizo ndege wanazotaka zije. Maana si kama sisi tunakataa kiwanja, hakuna anayekataa bwana. Tunaloliomba kwa serikali kufikiria jambo hili, hasa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pamoja na rais mwenyewe, au ndio tunawapelekea malalamiko yetu. Ajira si kama zipo ajira hata hivyo. Kwa hivyo watu wamejiajiri katika sehemu hizo hivyo hivyo, kidogo kidogo wanakwenda, wanaochukua mikopo, wanaojenga kwa mikopo, wanaojenga, lakini at least watu wanajenga na hoteli zimo na hoteli zimeingia kwenye nini.
Hiyo la mwanzo. Lakini vile vile kuna athari za mashimo makubwa ambayo yana maji. Hicho kiwanja kimepita juu ya mashimo bila wao kuzingatia jambo hilo. Wamepembua pembua tu mashimo yale yanaonekana kwa juu. Kuna mashimo mengine hayaonekani kwa juu. Juu unaona mlango mdogo, lakini chini yana upana wa kiwanja kizima cha mpira, na yameingia hayo mashimo ndani ya hicho kiwanja cha ndege.
Hatuna chochote maana hapo mwanzo kipondazwa kuwa hichi hapa ndo cha mwanzo chendeshwa katika hiyo konde yetu hiyo si yetu yopewa na baba yetu yote kwenda na huko chini. Umumwa baba yetu ya kuwa sasa vino tushalima tusha nini wapo kona peupe tu pale ndo waponda kitu hicho kidude hicho cha kwenda nini wanakwenda zao na huko. Sie wenyewe yani tuna hofu, sina kuficha hiyo mipano unaponyona. Yani sina chochote, sina lolote. Yani nafikiri mie mwenyewe, nafikiri na wazazi wangu. Sasa nafikiri na wale ndugu zangu nilioachiwa. Wandajenga wapi? Au wanafanya nini? Ambapo si sasa hatuna chochote. Ya kuwa sie wenyewe pano tushambizana kuwaje tunagawana kila mtu apate kipande chake ajenge. Ndo paponda tuligwa hasa maana peupe tuendelee maisha juzi juzi pesa zetu chungu nzima. Yani kila wakati nakwenda ndaga nyumbani pa mwanangu, he, nyumba ino ndo itavuka. Nda zangu kondeni, he, yani wakati mwingine sinafikiri kula wala sinafikiri kuvaa, yani najifikiria mie mwenyewe na wazazi na vizee nini vino wanangu naokaa nao. Wandajenga wapi? Yani si mie tu mpaka na wenzangu wote. Yani tunalia.
Malalamiko yapo, tumeandika barua kupeleka kwa wakubwa husika, kupongeza kwanza kwa kutaka kuleta maendeleo katika sehemu yetu ya East Coast, lakini pia kupeleka masikitiko yetu kwamba hili jambo ikiwa litafanyika huku, pamoja na uzuri wake, lakini athari zake ni kubwa zaidi kwa wananchi ambao wanaishi katika sehemu hii, ukizingatia ni sehemu ya utalii, noise pollution, ajira na vile vile ile dhana ya kwamba mgeni atoke Ulaya aje kupumzika huku asikilize sauti ya bahari na ndege haipo tena, haitokuwepo tena, kwa sababu itakuwa ni ndege paa ndege rudi. Hayo yapo kwao, ndio maana wameyakimbia huku wamekuja huku. Kwa hivyo sisi kwa umoja wetu tukasema kwamba tufanye tuweze kukutana na viongozi, tuwaombe na kuwashauri kuwa wasogeze nyuma zaidi, waingie inland zaidi, ambapo hakuna athari yoyote, kutakuwa mbali, at least hata hizo noise zenyewe zitapungua. Na huku ambako wananchi wameshapanga kwa miaka mingi kwamba wanataka kufanya miradi ya maendeleo kama tulivyokuwa tunaelekezwa na marais wetu kwamba tufanye investment huku. Kwa hivyo kila mwanakijiji, kila mwananchi ana mipango ya kufanya investment. Tatizo ni pesa. Na tunajua kabisa kama majumba yetu yaliyokuweko huku kwenye coastal area, at the end of the day yatakuja kuchukuliwa kwa kuuzwa, kwa sisi wenyewe kuuza. Lakini ndo tumejiwekea akiba sasa.
Huwezi kwenda kukaa ukazungumza na wananchi kabla hujajua eneo pengine unaloweza kulihitaji. Unaweza kwenda kukutana na watu ambao hata hawataathirika. Sio kama unanifahamu? Yaani lazima kwanza, step ya kwanza ni kujua eneo. Kuliidentify eneo hili ndilo linaloweza kuhitajika. Baada ya kulijua eneo hili litakaloweza kuhitajika, tunatizama ndani ya hilo eneo kuna nyumba ngapi, nyumba za aina gani, kuna vipando vya aina gani. Sasa ukishapata taarifa hizo, ndo unaanza sasa kuandaa vikao vya kuzungumza na hawa wahusika. Vinginevyo ukienda kabla ya kufanya kazi hiyo, utakwenda kuchukua kila mtu, wala mwingine hahusiki. Sasa na vikao vya namna hiyo vya kubeba watu wote, wengine hata hawahusiki, vinakuwa havina tija. Nazungumza na watu ambao wawa ndio wahusika, pengine wanaweza kuwa 5, wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 20. Kwa hiyo mna target wale watu ambao wataathirika na lile zoezi. Na ndio maana tulisema basi kwanza identify eneo, baada ya hapo ndo tutakwenda sasa kuorganize mikutano, kuandaa mikutano ya wale wanahusika, tunajadiliana nao mpaka waridhike. Tukisharidhiana nao ndio shughuli zinaanza.